Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala dhulumati wan nur wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Awali namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma na ukarimu, na namtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Ustadh Hassan Katanga, ni mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa wa Mbeya. Tumeambiwa kwamba mitihani ni wajibu. Mitihani kama hapa duniani sasa hivi tuko katika chumba cha mtihani hapa duniani. Malipo na majibu ya mtihani ni kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa tuko katika chumba cha mtihani. Ndio maana kuna mwingine analewa, mwingine anazini, mwingine anaiba, mwingine anaua mwenzie, mwingine, kila mmoja anafanya vitimbwi vyake, lakini daftari la Mwenyezi Mungu halijai, yanaandikwa yote unayoyafanya. Sasa tunategemea kwamba ufaulu wa mtoto anapopelekwa shuleni ni akajifunze elimu ya maisha, ajue hili baya na hili zuri, na elimu hiyo ambayo anaikuta kwenye dini pia imo makanisani na misikitini. Ndio maana kuna hutuba za siku ya Ijumaa na kuna mahubiri siku za Jumapili, watu wanahudhuria katika nyumba kwenda kuipiga brashi nafsi kwa yale ambayo imefanya. Sasa unakuta mtoto anapoingia toka darasa la kwanza mpaka la saba, kweli inafika mahala muda miaka yote hii unakwenda andika matusi, unakwenda andika, unachora picha, unakwenda unafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa kweli vijana wanahuzunisha sana, lakini naiunga mkono serikali kwa matukio yote ambayo na taratibu zote zilizochukuliwa kwa wale waliofaulu na kwa wale ambao wameandika matusi na zikafutwa habari zao. Ni jambo jema, serikali imefanya vizuri, kwa sababu huwezi ukamuingiza mtu katika jambo jema wakati amefanya jambo baya. Mimi niseme tu kwamba kuhusu swala la hawa watoto, mimi mtazamo wangu uko namna mbili. Kuna mtoto aliyelelewa na mtoto aliyefugwa. Hawa watu vitu viwili tofauti. Mtoto aliyelelewa ni yule anayejua baya na zuri. Huyu mtoto amelelewa. Na kwa sababu gani? Akifanya jema anasifiwa, akifanya jema hata zawadi anapewa, lakini akifanya baya anaadhibiwa kutokana na lile alilolifanya. Mtoto aliyefugwa haelewi zuri ni lipi wala haelewi baya ni lipi, yeye anaona yote sawa, na hawa ndio wenye shida. Matokeo yake kinakuja kizazi mpaka kupata watoto machokolaa mjini. Ni hawa watoto ambao wamefugwa. Na wakati mwingine kundi la tatu, unaweza ukakuta mtoto kutokana na ulezi, baba mama hawajulikani waliko, walitoroka, wamebakia na mabibi zao na mababu zao, na wanasema babu si mlezi au bibi si mlezi, kwa sababu ya kule kudekeza. Sasa unamkuta mtoto asiyejitambua ni mtoto ambaye anafanya vitu vya ajabu sana. Umekwenda kufanya mtihani, unakwenda unacho, wewe fanya mtihani kadiri ulivyoweza. Serikali watakaosahihisha mtihani wako ndio wanajua wewe umefaulu ama umefeli. Kwa sababu umefeli, basi pokea lile litakalokuja. Lakini unakwenda unachora picha za ngono kwenye karatasi ya mtihani, unakwenda unajibu ovyo ovyo nini? Mimi sitaki kusoma, nataka niwe dereva bodaboda. Mimi sitaki kusoma, nataka niingie gereji. Mimi sitaki kusoma, nataka nikae najiuza mafiati pale kama wanavyojiuza wale, kwani wamekosa nani? Nao si watu. Sasa ule ni ukosefu wa mtoto wa kujitambua, na hii ni hatari sana katika taifa. Tuwe waadilifu. Mwenyezi Mungu hampendi mtu ambaye si mwadilifu. Mwenyezi Mungu hampendi. Kwa hiyo tunaomba wazazi tusimame vizuri kama wazazi katika malezi yetu, na tuwasaidie watoto mahitaji yao yote wanapokuwa shuleni, na tuyakague maendeleo yao. Na pia wazazi, hebu tuwafanye waalimu wetu hawa kuwa ni marafiki zetu. Unamfuatilia mtoto, mwalimu namna gani kijana wako darasani yuko vipi? Mzazi unapopata taarifa kutoka kwa mwalimu, manake unazidi kuwa karibu na huyu mtoto katika kusababisha kwamba awe na maendeleo mazuri.